Siku moja amekaa Saidina Muhammad, Saidina Abubakar amekaa upande wa kulia na Saidina Umar amekaa upande wa kushoto. Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, udhkuru llaha kathiran, mtajeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tajeni sana. Hakuna ibada kubwa kama kuifanya ibada ya kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Abubakar akamwambia, yani hivi hakuna ibada kubwa ya Rasulullah kuliko ibada ya dhikri? Hakuna ibada kubwa kushinda ibada ya dhikri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, ajal, ndio hivyo, ajal ya Abubakar, ndio hivyo baba, dhikri ndio ibada kubwa. Akamwambia, hujaisoma Al-Qur'anul Karim inasema nini? Wala dhikrullahi akbar, wala dhikrullahi sio kabir, akbar ismu tafdhil, ni kubwa mno. Ibada ya kumtaja Mwenyezi Mungu ni kubwa mno. Saidina Umar akasema, no, basi watu wa dhikri wako mbele jamani. Mtume akamwambia, naam, ndio hivyo hivyo, umeshindwa, wako mbele. Dhikrullah, tumtajeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tu kila wakati ni ibada nyepesi, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tuifanye sana, kwa sababu ni ibada haina kazi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila sehemu ametuwekea dhikri, kila sehemu kuna dhikri. Kulala dhikri, kuamka dhikri, kutoka nyumbani kuna dhikri yake, kuingia kuna dhikri yake, ukipanda gari kuna dhikri yake, ukishuka mlima kuna dhikri yake, ukinywa maji kuna dhikri yake, ukinywa maziwa kuna dhikri yake. Hakuna kitu, kila kina dhikri. Fungua kitabu kinaitwa Hisnul Muslim cha Sheikh Al-Qahtani, Hisnul Muslim. Nafungua kitabu kinaitwa Amalu Yaumi wa Laila cha Al-Imamu An-Nasai. Fungua kitabu cha Al-Adhkar ya Imamu Nawawi, utapata dhikri zote. Wewe usipate tabu, nenda kanunue kitabu Hisnul Muslim, Al-Adhkar ya Imamu Nawawi, dhikri zote utapata. Na siku hizi alhamdulillah kila kitu kiko wazi, eh? Hata Google kuingia utapata, ukitaka Kizungu utapata, ukitaka Kiswahili utapata. Ni wewe ujitolee ndugu zangu, na mbele yetu kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, ndio mwezi wa dhikri, ndio mwezi wa kumtaja Allah sana. Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani inshallah, atufikishe kwa salama, atufikishe kwa kheri nyingi inshallah.